Mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu nzuri ya taifa. Kwa hiyo tumekubaliana ushirikiano wa karibu baina ya serikali na TFF ili tuweze kuibua vijana wenye vipaji. Na hili Mheshimiwa Rais tayari amekwisha lieleza kwa kina kwenda kutafuta vijana wenye vipaji katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na sisi kama wizara tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda katika kila kijiji, kila mtaa na katika kila wilaya na kila mkoa ili tuandae vijana wenye vipaji ambao tutawatumia hapo baadaye tuweze kuwa na timu nzuri baada ya uboreshaji wa miundombinu. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kwenda kuboresha miundombinu katika mikoa yote 26. Na kwa sasa tumesema tuanze na mikoa 10. Tutaanza na mikoa 10 katika bajeti ya fedha ambayo inakuja katika mwaka wa fedha huu. Kwa tutaanza na mikoa 10. Lakini kama serikali tumesema pengine kwa kuwa wenzetu wamekwenda mbele zaidi, pengine na sisi tujipange kwenda mbele zaidi. Tunajipanga kuwa na vyombo vya ufuatiliaji wakati mchezo ukiwa unaendelea, wanaita VAR. Pengine tutajipanga kama serikali kwa kuanzia kuwa na vyombo hivi katika viwanja takriban 5. Huu ni mpango wa serikali ambao tumeufikiria kwa kuwa tunakwenda kufanya uboreshaji mkubwa wa miundombinu kwenye baadhi ya viwanja vyetu. Kwa tunaamini kabisa kwamba hili la uwekaji wa vyombo vya kisasa vya ufuatiliaji wa mchezo litakuwa ni jambo zuri, na tutazungumza na waziri wa fedha kuona namna ya kuliweka hili, kwa kuwa yeye mwenyewe pia ana dhamira njema ya kuweza kutusaidia kwenye eneo hili. Lakini tuna mpango wetu kama wa serikali ni kuhakikisha kwamba hili tunaliweka katika mpango ili tuweze kulitekeleza hapo baadaye.